In Busendevale village, Matayos, Busia County is pleading with the government to help retrieve the body of their kin who drowned 2 days ago. According to neighbors, the late Joseph Onyango, aged 34, drowned while fishing as efforts to rescue him failed. Family members and divers who have camped along the river now want the national and county government to come to their rescue. Pombe, sigara.
Ndio.
Hakuna.
Na huyo mtoto ndiye nilikuwa napenda, ndiye alikuwa anangoja dada yangu. Dada yangu hana nguvu, hana chochote, hata kutembea kufika hapa hawezi kutembea. Kama vile dadangu wako, ukiangalia hata wewe unaweza lia. Na sasa hawa ndio walikuwa macho yake. Sasa jamani, naomba tu serikali iruangalie kwa sisi vile tuko.
Jana alikuja kutafuta riziki yake. Wakati huo huo ilipofika saa 5 ya asubuhi, wakati alikuwa anakanyaga karibu kando ya mto, akateleza. Hapo ndio alienda zake. Sasa sisi tuliarifiwa wakati wa saa 8 kuna kijana huyu Onyango ameanguka kwa maji. Sasa hapo sisi tuka.